King himself wa R&B kutoka pale THT, si mwingine mzee wa moto hauzimi. Nikizungumza moto hauzimi, tunamzungumza BENSON ndani ya Kaskazini Mix tena na tena. Mambo vipi bro?
Good, good, yes.
Heshima yako
Na wewe pia.
bwana BENSON. Kwanza tukianzia kwenye moto hauzimi, bado inaishi mpaka this time. Tupe siri ya moto hauzimi, kwa nini mpaka this time bado ina run katika masikio ya watu na bado anaikubali vibaya mno?
Kikubwa nadhani mada au kilichoongelewa kwenye wimbo. Yaani concept nzima ya wimbo, pia production, uandishi, melody, uimbaji, unajua nafikiri ni vitu vingi ambavyo vitu vingi vizuri ambavyo vimekuja kwa pamoja ambao ukatengeneza kitu kizuri kama hicho hapo.
Tutarajie kitu kikubwa zaidi ya Bwaga Moyo.
Sasa hivi nimetoa ngoma yangu nyingine mpya inaitwa Ichote, ambayo leo ni siku ya pili sasa, lakini kiukweli ina mapokezi mazuri sana, watu wamepokelea kwa uzuri, inafanya vizuri. So kikubwa tuendelee kusupport mziki mzuri kutoka kwa BENSON.
BENSON, sasa hivi tumeona kuna wasanii wengi wanafanya kazi zinakuwa kubwa na matarajio ambayo ya Watanzania kuona mziki wetu unafika pale tunauona sasa hivi. Msanii HARMONIZE kwa BENSON anamzungumziaje?
Ni msanii mkali, ni mtu ambaye anajua nini ambacho anapaswa kufanya na kwa wakati gani. Alafu pia ni msanii ambaye anatumia nafasi yake vizuri, nafasi ambayo yuko nayo au nafasi ambayo Watanzania wamempa anaitumia vizuri. So ni mtu fulani naweza kusema anajielewa, anajua anachotakiwa kukifanya na kwa wakati gani afanye. Yeah.
Uno, ngoma ambayo sasa hivi na siku ya pili, lakini na viewers kama wote pale YouTube pale. Hebu kwa BENSON is first time unaisikiliza Uno, uli comment vipi? Kwa hiyo najua wewe ni mtu ambaye unasikiliza mashairi, unasikiliza melody, lyrics, kila kitu unasikiliza vizuri. Hebu niambie ulivyoipata first time, ulisema hii nyimbo inakuwa na ukubwa gani kwa?
Kiukweli naweza kusema ni wimbo mkubwa sana, japokuwa pia na wenyewe hauna siku nyingi. Ni wimbo mkubwa kwa sababu ya production vile ambavyo umefanywa na HARMONIZE vile ameua kama ambavyo anauaga kwenye ngoma zingine. Na vitu ambavyo ameweka kule ndani ni vitu vya kitofauti sana. Ameongelea uno, mara uno sijui la Raisi, sijui uno la Fally Ipupa. Unajua kabisa unaona huyu mtu ambaye alikuwa anaandika wimbo alikuwa anafikiria. Ndio maana vile vile ambavyo nilikwambia kwamba ni mtu ambaye anaelewa kitu gani anachokifanya na kwa wakati gani.
Jana nilikuwepo maeneo ya Slipway pale, nikamwona HARMONIZE amepanda na mdogo wako au ndugu yako Omari, Mario Fundi. Amejaribu kumuonyesha kwamba anakubali kitu anachokifanya Mario. Before kidogo kipindi ambacho yuko katika timu yake, kidogo alikuwa kama ni mtu fulani hivi yuko peke yake. Sasa hivi nimeona amejaribu kushirikiana na wasanii wengi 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 wengi. Tumemwona Rina Sanga, tumemwona pia Rachel na watu wengi. Tutarajie pia kutakuwa kuna kitu baina ya BENSON na HARMONIZE kati.
Inshallah, inshallah inawezekana, yote yanawezekana.
Je, unahisi wakichemist baina ya HARMONIZE na Mario kitu gani kinatokea?
Aisee, hiyo ni balaa. Naweza kusema ni moto ambao hauwezi kuzima kwa sababu Mario anafanya vizuri, HARMONIZE anafanya vizuri, alafu pia wote ni wasanii wakali. So wakifanya kitu kwa pamoja kinaweza kikawa kitu kikubwa sana.
Unaipa ngapi?
Aisee, ile namba moja. Namba moja kwa sababu unajuaga Maua vile ambavyo huwa anafanya. Na kitu ambacho labda naweza kusema labda watu hawajui, Maua ni mimi naweza kusema mimi ni shabiki yake before hata sijakuwa BENSON au before sija naye kwenye familia moja ya THT. So ni msanii mkali ambaye anafanya vizuri, ana sauti nzuri, anajua kuichezea sauti yake. So I say ule wimbo ni kiboko na pia kimambo ameua sana. So ni ngoma kali, ni ngoma kali sana.
Tumeona kuna baadhi ya lyrics watu wamekuwa wamezizungumzia sana. Mstari mmoja ambao watu wengi nimeona comment wameshuka nyingi pale YouTube aliposema kwamba uno la Diamond la mkonesha Zari. First time wewe unaisikia pale kama BENSON ni msanii, wewe ulihisi nini kitatokea?
Kiukweli mimi sijahisi chochote kwa sababu msanii anatakiwa unakuwa mbunifu au unajua nikisema maneno gani watu wata pay attention kwenye ngoma yangu. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo ni ametumia tuseme kama lugha ya kisanii tu. So mimi sijachukulia chochote cha tofauti na hivyo.
Sawa sawa. Brace ya Diamond pia tumeiona kwenye tweet yake, ametweet kwa kumsupport HARMONIZE kwa kila anachokifanya. Watu pembeni wanazungumza mengi sana, oh Diamond huenda ana chuki na HARMONIZE au HARMONIZE ana beef na Diamond, lakini tunaona Diamond bado anaendelea kumsupport ndugu yake. Wewe labda kama msanii unalizungumziaje?
Nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu kama ukisikiliza interview za HARMONIZE anasema mwenyewe kwamba ameondoka kwa amani au amekuwa na makubaliano ambayo ni mazuri. So vile ambavyo anaendelea kusupport ni kitu kizuri pia, ni kitu kizuri kwa sababu sisi wote tunafanya kazi moja na lengo letu pia ni moja. Kwa hiyo sijaona tofauti ya chochote hapo.
Sawa sawa, tumeona promotion ya Uno imekuwa kubwa sana, kuna pesa zimeonyeshwa kama sticker pale ya Uno, tumeona vikombe, tumeona yani magari yamebandikwa sticker za Uno. Promotion ya HARMONIZE kwa kawaida tu mimi najua zinafanywa ni promotion za maji, labda anazinduliwa labda au watu wanazindua matangazo ya vitu vikubwa.
Tanzania na East Africa, naweza kusema sasa hivi na dunia nzima. So ni kuongeza thamani ya kile kitu ambacho anakifanya. Unajua hata kama watu mnafanya biashara aina moja, lakini inategemea wewe biashara yako inafanyaje au unaifanya vipi ili uweze kupata watu wengi zaidi. Mimi nafikiri ni aina tu ya ubunifu ya kuongeza thamani ya kile kitu ambacho anakifanya. Ndio maana kama unaona unasema sasa hivi inakuwa na viewers wengi kwa muda mfupi, ni kwa sababu ya promotion au kwa vile ambavyo ameandaa au kwa vile ambavyo yeye ameiweka katika ukubwa huo, na watu hivyo hivyo ambavyo wanaichukulia kwenye ukubwa ule ule ambao alikuwa ameukusudia yeye.
Sawa sawa, turudi kwenye upande tu, tumeona HARMONIZE ni msanii ambaye amependekezwa au amechaguliwa pia kuwepo ndani ya Fiesta. BENSON umeperform sana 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 kwenye majukwaa ya Fiesta. Unahisi sasa hivi HARMONIZE kwa moto aliokuwa nao akiligusa jukwaa la Fiesta nini kitatokea?
Ni kitu kikubwa tu kwa sababu ukiangalia pia show za nje vile anavyoua, je, hapa nyumbani itakuwaje? So kitu kikubwa kweli anaweza kufanya. Yeah.
Sawa sawa, turudi kwako sasa BENSON. Mziki wako tunajua unapendwa sana na wakina dada, na nikijaribu kufuatilia comment hizo kwenye ma Instagram yako pale na kwenye video zako YouTube, wanawake wengi wanaonekana wanakufuatilia sana, wanakubali. Wewe unahisi watu kukupenda wadada kutokana tu na labda sauti yako ilivyokuwa nzuri, muonekano wako au ni nini zaidi?
Mimi nafikiri kikubwa ni kazi, ni kazi kwa sababu pia kuanzia mwanzo walinipenda kwa sababu ya kazi yangu ya uzimi, alafu pia kuvaa uhusika kwenye kazi, alafu unajua wanawake wengi huwa wanapenda au wana huruma, unajua wanawake baadaye wanawake ni wakina mama, so wanakuwa na huruma. Kwa hiyo mtu akiimba kama nyimbo ambayo inakuwa kama inahuzunisha fulani hivi au ina maneno ambayo wao inawatetea au mtu ambao anaweza kusimama kwa ajili yao huwa wanampa sana nafasi. So hiyo pia ilikuwa ni target yangu kubwa na nashukuru Mungu nimefanikiwa kwa asilimia kubwa sana katika hilo. Ndio maana wanawake wanapenda sana ngoma zangu.
Sawa, mimi huwa na imani kwa kitu kizuri wanawake wakiwa wanakipenda sana, hususan hata dukani wapi kinakuwa kinapapatikiwa sana. BENSON umetoa nyimbo first time, baada ya kutoa nyimbo na imani DM pale kulichafuka sana. Ma contact kama yote pale, naomba namba za simu, watoto wakaanza kukuambia bwana BENSON 1 2 3. Hebu nipe kidogo ka historia first time BENSON sasa anaanza kukua sasa. Usumbufu upi uliopata kupitia hao kina dada?
Kiukweli simu ni nyingi. Simu ni nyingi sana, DM ni nyingi sana. Kiukweli naweza kusema mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajitahidi sana kujibu DM. Japokuwa sometimes inakuwa ni nyingi sana, alafu pia usumbufu ambao nilikuwa nimeupata sana pia kwa watu wangu ambao nilikuwa nao karibu before sijawa BENSON wa Hauzimi. Wakaanza kusema bana Uchalisa hivi labda anavimba, bora nikimtumia message ajibu, lakini kumbe mtu anasahau kama message labda sasa hivi zimekuwa nyingi tofauti na mwanzo. Unajua siwezi labda sasa hivi kuna mambo nafanya, labda niko kwenye interview, mara niko studio, unajua yani kuna ambition nyingi ambazo zinatokea ambazo zinaniweka busy, labda nakuwa nashindwa kupokea simu yako kwa wakati, nashindwa kujibu message yako kwa wakati. So ni kama hivyo. Alafu issue nyingine ndo kama hivyo watu kuuziana demu, unakuta hadi ananunua namba, bana nimenunua namba yako kwa mtu sijui 20,000, unajua zile. So mambo yanatokea kama ni mengi kiukweli.
Bahati hizo wazee, ningezipata mtu kama mimi makafamu wa fundi ningejaribu kuruka nazo, ila BENSON anakuambia watu wananunua hadi namba kwa 20,000. Wewe je, watu walinunua namba shilingi ngapi? 5,000, 2,000, rich cash. Nimepata bonge la surprise pale Kibo 71 kwamba BENSON pia atakuwepo, na imani wapenzi wako wakubwa wa Tegeta sasa hivi wanakufuatilia kupitia online TV ya Kaskazini Mix, na pia nimeona mapokezi hata pale sasa hivi nilivyofika nje, nimeona kuna watu wanaulizia saa ngapi atafika na vitu vingine. Hebu niambie kwanza, hii show inayoenda kufanyika siku ya kesho, BENSON amejiandaa?
I say kiukweli kwanza nimejiandaa vikubwa sana, alafu pia sijapanda stejini muda mrefu kama vile ambavyo unajua, so na kiu sana ya kuwapa mashabiki zangu kile kitu ambacho wanahitaji au ambacho walikuwa wanakingojea kwa muda mrefu. Inawezekana kabisa tukakutana na mashabiki ambao hawakuwahi kabisa kumuona Benson akiperform, labda wameona tu kwenye majukwaa ya Fiesta huko, lakini hivi live hawajawahi kuniona. So niwaambie watu wangu wa Tegeta, Mbezi, Salasala, yani ukanda huu wote au Dar es Salaam nzima, tukutane Tegeta Club 71. Kiukweli siwezi kuelezea itakavyokuwa, lakini wanajua watu ambao watakuja. ZEE Cute ataua pale na anakuja, Amadai, Rhino. So kiukweli itatokea kitu kikubwa sana, so kuikosa hii itakuwa sio poa. Yaani ukisikia hii unamwambia na mwenzako bana, kesho kinawaka pale.
71 ni klabu ambayo iko kwenye hadhi kubwa sana, inafahamika Tanzania na nje ya Tanzania pia. Kuperform kwenye jukwaa la Club 71 kwa mtu kama Benson, kwako imefeel nini kwako?
Kiukweli ni heshima. Ni heshima kwa sababu watu wanatambua kile ambacho uko nacho au wanathamini kile ambacho uko nacho. So mi nawaahidi kwa sababu wamenipa nafasi, sitoifanyia makosa, nitafanya vizuri na watatamani tena nije kupanda kwa wakati mwingine kwenye stage hiyo.
Tukiachana na kujiandaa kwenye kuperform, je, watu watarajie kitu gani ambacho, maana watu tunajuaga kuna mwingine anapanda jukwani amevaa labda nguo za kiajabu ajabu au mwingine hivi, tutarajie kitu gani ambacho tofauti Benson atakifanya siku ya kesho?
Kwanza nitaimba live.
Utaimba live.
Yeah, sure. Hicho ndo kitu ambacho nafikiri kitakuwa special sana. Unajua watu wameshazoea kusikia ngoma kwenye radio, sio na wewe tena pale unaenda unapiga playback. So watasikia nikiimba live, na pia nitaimba a cappella without beat. So nafikiri itakuwa ni kitu kikubwa sana. Wataisikia sauti yangu vile ambavyo wanaisikia kwenye ngoma, lakini ikiwa live.